Kizungumza manake ndio wenye serikali. Kwa hiyo haya ni maelekezo. Mimi naamini Mheshimiwa Waziri hawezi kwenda kinyume na mneki mwenzie hapo, wataenda sambamba, mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa. Lakini kipekee niwashukuru sana maafisa mipango wa halmashauri ya jiji la Mbeya kwa kujipanga vyema kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaandaa mpango kazi huu, mpango kabambe wa master plan ya mkoa wetu wa Mbeya, hasa hapa jiji la Mbeya, na huu mpango unaihusu zaidi jiji la Mbeya. Kwa mimi kipekee kabisa niwapongeze sana jiji la Mbeya wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji hii ambaye ni kaimu Trifonia Kisinga, wakili msomi, lakini pia wakiongozwa na mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Tumpigie makofi mengi sana. Lakini pia bila kuwasahau wataalamu wa halmashauri hii ya jiji wakiongozwa na afisa mipango ambaye naona dada alikuwa anaongoza hapo mambo mazuri. Nimeshuhudia namna ambavyo wamejipanga vizuri. Kwa kweli sisi tunawashukuru sana, na sisi kama viongozi tukiongozwa na Mheshimiwa Waziri hapa tumefarijika na uwasilishaji wenu. Lakini mimi sina maneno mengi sana, niseme tu machache. Cha kwanza ni kuwapongeza wanajiji la Mbeya kwa kupokea mpango huu. Ni mpango ambao unaenda kujenga vizuri mji wetu hasa wa jiji la Mbeya, na wanasema hapa ndo mapokezi, na mapokezi pakiwa pazuri, basi ujue hata maeneo mengine pia kutakuwa ni kuzuri zaidi. Kwa hiyo hongereni sana jiji la Mbeya. Lakini pia niwaombe waheshimiwa madiwani, najua nyewe waheshimiwa madiwani mnafanya kazi kubwa sana, lakini tumebakiza miaka 2 kwenda kwenye uchaguzi au mwaka mmoja tunaingia kwenye serikali za mitaa. Naomba mkayaseme yale ambayo yamefanyika kwenye maeneo yenu. Mngekuwa mkituachia sisi wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya tu tunazungumza peke yetu, nyinyi mkakaa kimya, maanake mnajitengenezea kitanzi ambacho hakina hata sababu. Natakiwa mtembee kifua mbele kwenye maendeleo makubwa yamefanyika kwenye kata zenu. Tumia vyombo vya habari, semeni, nenda pale, redio ziko nyingi hapa Mbeya, nenda kaeleze yaliyofanyika kwenye kata yako. Wako madiwani wachache ambao tunawaona kama ndugu yangu Maulidi hapo anazungumza, yupo Mwakibete kule naye anaeleza. Nendeni mueleze. Sasa usiposema wewe, utakapotoka kwenda kuomba tena kura, nani atakusikiliza? Itaonekana hapo hujafanya lolote. Mheshimiwa Waziri, nimesema haya kwa sababu hata huko kwako Mwanza pengine madiwani hawasemi. Kwa hiyo madiwani ni sehemu mojawapo ya utekelezaji wa ilani. Natakiwa muende mkaeleze. Ukienda huko kata mbalimbali ambapo vituo vya afya vimejengwa, msimwachie Mheshimiwa Spika peke yake anazungumza, kata ya Iyela, kata ya wapi, kata ya Mwakibete. Hapana, na nyinyi wenzetu mnayo nafasi ya kwenda kuyasema haya. Mkisema mkae kimya mtusubirie sisi tuseme, sio sawa. Tunapoenda kwenye uchaguzi mkuu, tunakwenda kuchagua mafiga matatu. Figa la kwanza ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Figa la pili mbunge wa jimbo lake. Figa la tatu diwani wa kata. Lakini mnawachia rais aseme na mbunge wa jimbo husika aseme, madiwani mmekaa kimya. Sio sawa. Mimi mkuu wa mkoa nitasema mshanizoea kila siku barabara nne, sijui mradi wa maji wa Kiwira, sijui nini. Nyewe wenzangu, mradi wa maji wa Kiwira umetoka kwenye kata ya mtu. Kwa nini wewe diwani wa kata usiite mkutano wa hadhara kuambia wananchi kwamba mradi wa maji chanzo cha mto Kiwira sasa unakuja kunufaisha kwenye kata yetu? Lakini mmekaa mnatusubiri sisi ndio tuseme. Jamani, sisi ndiyo machawa wenu, lakini machawa nao wanachoka, na nyie inabidi mfanye hiyo kazi. Waheshimiwa madiwani, leo nimeamua niamke na nyie kwa sababu mnaachia mbunge azungumze, mkuu wa mkoa aseme, nyinyi wenyewe mnafanya nini? Tunasubiri mwaka 2025 au 24 mwakani ndio tuseme serikali imefanya hivi. Naombeni sana kuanzia sasa madiwani, pangeni ziara za kata ukaeleze mambo uliyofanya kwenye kata yako. Mheshimiwa Waziri, nimesema haya kwa sababu haya matatizo yako maeneo mbalimbali. Madiwani wachache sana wanajitokeza kueleza mambo yaliyofanyika kwenye kata zao, wengine hawafanyi, wamekaa kimya. Hivi mnafikiri wananchi watakujuaje kama umefanya? Hicho kituo cha afya kilichojengwa kwenye kata yako, maana yake wewe umekiomba kwenye baraza la madiwani, kimepitishwa, kimejengwa, fedha zinapitishwa kwenye kamati ya fedha ya halmashauri ya jiji, na nyie ndio wajumbe. Sasa wanasema hai, kituo cha afya kimejengwa, mbunge atafika pale atajisemea yeye, mara kunguru mwoga ukimbiza mbao wake. Mbunge atafika atasema mimi nimeleta hizi hela, na wewe ukienda kule unasema mimi sasa ndo nimeleta hizi hela.